Naanza na gazeti la burudani ikiwa ndio gazeti la michezo, na habari kuu hapa ni Pluijm ampa mikoba Ngoma, Yanga kukimbilia mafichoni, na waziri mkuu amtimua Benzema. Vile vile kuna habari kuhusu Messi na Neymar wamtenga Ronaldo kisa Suarez. Mchezaji Taifa Stars apasuliwa na Kiongera aibwatukia Simba. Tukiingia katika kurasa ya ndani hapa ni kwamba Pluijm ampa mikoba Ngoma, Kiongera aibwatukia Simba, na Coutinho huyo ni mshambuliaji wa Yanga Andre Coutinho anatafutiwa timu nchini Malaysia. Kibadeni alia na CECAFA. Na katika ukurasa wa tatu, kocha Kerr pressure juu, afya ya Mwamaja imeimarika. Hii ni kauli kutoka Njombe FC. Nipo vitani ni kauli ya Ivo Mapunda, na kama tunavyomwona katika picha hapa, kipa mpya wa timu ya soka ya Azam FC Ivo Mapunda ametoboa siri kwamba yupo vitani kusaka namba katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Maxime ataka tatu bora. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya Mtibwa Sugar Mecky Maxime amesema kwamba hivi sasa mawazo yake yote yapo kwenye kufanya vizuri ili kushika nafasi moja kati ya tatu bora. Hapa pia kuna Mbao FC kusajili watatu na kocha Kimondo awa Mbogo. Polisi Dodoma yasaka wakongwe. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la burudani ambapo habari kuu ni noma sana, waziri mkuu amtimua Benzema. Waziri mkuu wa Ufaransa Manuel Valls amesema mshambuliaji nyota wa klabu ya Real Madrid Karim Benzema hafai kuitumikia timu ya taifa ya nchi hiyo. Na Cristiano Ronaldo amliza shabik. Man City Everton zatoa vipigo, na nyoka amteka Kelly Osbourne. Sofia.
Katika gazeti la michezo hapa ninalo Mwanaspoti likisema kazi moto amnogesha Kimwaga, kocha wa Uganda freshi, Ferdinand Suarez Aguero noma, Man United na Aubameyang, kwani Yanga hamtaweza? Habari picha ukurasa wa mbele ikimwonyesha Yusuf Manji, mwenyekiti wa Yanga ambaye hivi karibuni alifanikiwa kushinda kiti cha udiwani katika uchaguzi mkuu uliopita. Herrera siondoki Man United. Kiungo Ander Herrera akanusha ripoti kwamba ana mpango wa kuachana na Manchester United. Sanchez kuikabili Man City. Habari ukurasa wa ndani, ukurasa wa pili ikisema kazi moto amnogesha Kimwaga, Maguli atabiriwa ulaji. Kombe la Uingereza liko Bongo, ni Kipre Cheche na Kavumbagu tu. Morris akiri ugumu Simba. Magufuli apewa tipu TFF. Simba yafanya usajili African Sport. Majeraha ya mtibulia liuzio. Kagera kila mechi na mfumo wake. Seseme sasa ndio apeta. Hii ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti Mwanaspoti. Lakini ukurasa wa nyuma gazeti hili hili ikisema afadhali Sanchez huenda akaikabili Man City Disemba 21. Na habari picha hapa ikimuonyesha mchezaji Alexis Sanchez na wasifu wake.
Naam, tunaendelea hapa na gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ni mawaziri wa JK wanaswa ufisadi wa mabilioni. Ni katika sakata la rushwa ya shilingi bilioni 13 walizolipwa watumishi wa serikali kufanikisha mkopo wa Stanbic. Vile vile kuna jinsi ajali ilivyoua watu 12 Singida, na nguzo za Afrika Kusini zazua maswala au maswali TANESCO. Pia ndani katika gazeti hili kuna mgogoro Zanzibar, wadaiwa kukwaza muungano Tanzania, na Chadema wanasema Rais JPM anatekeleza sera za wapinzani. Kwani kuna tatizo gani kutekeleza sera za wapinzani? Tunataka maendeleo.
Tunataka maendeleo.
Basi wamuunge mkono sasa, wafanye kazi vizuri zaidi kuliko vile kwamba yeye anafanya Kwa kusoma tu, wao muonyeshe kwa vitendo walikuwa na maana gani. Tunaingia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi ambapo Chadema ndio hivyo tena, JPM anatekeleza hoja zao. Maduka ya dawa karibu na hospitali kutofungwa. Nafikiri na ni taarifa tuliyoipata katika habari zetu asubuhi ya leo kwamba kila mtu atajiangalia anaweza kuogelea vipi katika bahari hilo la ushindani. TPA yakomalia wamiliki wa makontena 9 da, na tunayo picha ya siku hapo ambapo safari ni safari kama inavyoonekana. Katika ukurasa wa 3, jinsi ajali ilivyoua 12. Na hapa ni kama muktasari wa kilichotokea wakati wa ajali hiyo. Vile vile kuna hii habari ambayo tumezungumzia, TANESCO kununua nguzo Afrika Kusini kwazua swali nchini. Tumesikia mengi kuhusiana na nguzo hizo. Ufisadi wanasa mawaziri wa JK ndio habari kuu katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, na katika ukurasa wa 5 ni habari za mgogoro Zanzibar wakwaza muungano. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi ambapo ni habari za michezo. Yanga Simba vitani Ethiopia, na Kiongera Majwega washusha presha Simba. Mwambusi asema ubingwa upo rehani, na tunaona katika habari picha hapo mazoezi ya wachezaji wa Yanga. Sauda, naona umenyamaza sana.
Naam, nina gazeti la Tanzania Daima hapa, sauti ya watu, ukurasa wa mbele ni Waziri wa Magufuli hatari, andaa mikataba ya kuwabana watakaozembea, wizara 5 kuhamia makao makuu Dodoma. 6 amsukumia DPP ufisadi TRL. Habari kamili ni ukurasa wa 6. Madudu picha ya rais. 12 wafa ajali ya basi la Takbir. Kili Stars yatua kiaina Dar es Salaam.
Unakumbuka hata Kikwete alipoingia madarakani pia kulikuwa na habari kama hizo, madudu picha ya rais
Ni kwamba kuna picha fulani ya kiwango fulani inatakiwa itengenezwe kama rais, ikiwa inatundikwa kwenye ofisi maeneo mbalimbali.
inakuwa na authority ya namna fulani.
Yaani sio kwamba zile picha zako kama unazopiga za selfie au Mohamed simama nikupige unaweka kwenye frame unaweka.
Of course, ndio.
Rais ni rais, ana viwango vyake.
Lakini kama ilitokea wakati wa Kikwete, kwa nini tena itokee sasa ambapo nafikiri walikuwa na miaka 10 ya kujirekebisha,
Na
Kujirekebisha upya.
kuhakikisha kwamba mpiga picha anajua anafanya nini?
habari hii nilikuwa nikijaribu kuisoma na kwamba imeshasambaa katika maofisi mengi.
Naam.
Kwa hiyo umetolewa tahadhari kwamba zile ofisi ambazo zimeshasambaziwa na maeneo ambayo tayari zimeshafika watu wananunua wasitishe mara moja swala la kuuza tena hizo picha kwa sababu zina makosa, na walishaambiwa awali kwamba zina makosa wasizisambaze, lakini wakaendelea kuzisambaza.
Kwa hivyo sasa ndio mambo kama haya ndio uzembe wenyewe nafikiri ambaye hata Rais Magufuli hapendi. Manake yani haikuwa mambo ya sema tu na picha zikatokea. Ni kwamba walipitia process na fedha kutumika. Sina mamlaka ya kuzungumzia, lakini ni maoni yangu hayo kwamba jamani, vitu vingine tungekuwa serious.
Huyu mpiga picha wangetafuta, kuna watu siku hizi vijana wazuri kweli kwenye photograph
Lakini ukiangalia ufafanuzi wa maelezo ya habari maelezo, akizungumzia madudu hayo, mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari maelezo Rafael Hokororo alisema utaratibu unaotumika kupata picha ya rais ni pamoja na kuwaita wapiga picha kwenda kupiga picha za rais, kisha zinatengenezwa na kupelekwa kwake kwa ajili ya kuchagua picha moja. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao unafanyika, mnaitwa wale ambao mna vigezo vya kupiga picha na kisha baada ya hapo mnapelekea yeye anachagua hii ndio inatakiwa itengenezwe kwenye frame na kusambazwa.
iwepo.
Sawa.